Katika uongozi wa miaka mitatu wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sekta hii imeendelea kukua na kuvutia uwekezaji mkubwa ndani ya nchi. Halikadhalika, mchango pia wa wachimbaji wadogo umeonekana kwa dhahiri katika kuikuza na kuimarisha sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Kupitia muktadha huo, Wizara ya Madini kwa kutambua kwamba sekta hii ni muhimu katika nchi yetu ya Tanzania, imeandaa mkutano mkubwa wa kimataifa ambao utawakaribisha wadau wa sekta ya madini duniani kuja kubadilishana mawazo, lakini vile vile kujadiliana namna nzuri ya kuendeleza sekta ya madini ikiwemo masuala ya teknolojia na uongezaji wa thamani. Kauli mbiu ya mkutano huu mkubwa wa madini utakaofanyika tarehe 19 mpaka tarehe 21 Novemba mwaka 2024 jijini Dar es Salaam ni uongezaji thamani madini kwa lengo la kukuza na kuboresha maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika jamii zetu. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba lazima tuongeze thamani madini yetu ndani ya nchi yetu ili tuweze kunufaika na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mwaka 2017 ilishuhudia mabadiliko ya sheria ambayo yaliweka takwa la lazima la uongezaji wa thamani madini ndani ya nchi. Mwaka huu, mwaka 2024, kauli mbiu yetu inajielekeza katika kuiambia dunia ya kwamba Tanzania ipo tayari kwa ajili ya uongezaji thamani madini na hivyo kuwakaribisha wale wote ambao wako tayari kushirikiana nasi katika jambo hili. Tunafahamu ukiongeza thamani madini ndani ya nchi, maana yake unaiongezea nchi mapato, unaongeza nafasi za ajira, lakini na mzunguko wa fedha unakuwa mkubwa, na ndiyo dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo tunategemea kupitia mkutano huu mkubwa ambao umeandaliwa kwa pamoja kati ya Wizara ya Madini na Chemba ya Migodi, ambao ni taasisi inayoshughulikia na kuwasimamia wachimbaji wa kati na wakubwa nchini Tanzania. Tunaamini utakuwa ni mkutano mkubwa wenye manufaa na tija kwa nchi yetu ya Tanzania na ambao pia utasaidia kukuza na kuchochea maendeleo ya sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Sisi kama wizara pamoja na wenzetu wa Chamber of Mines tumejipanga kuhakikisha ya kwamba tunaandaa mkutano mzuri wenye hadhi ya kimataifa ambao utawaleta watu wote wa wadau wa madini hapa nchini Tanzania na mwisho wa siku nchi yetu iweze kunufaika. Nichukue fursa hii kuwaomba wadau wote wa sekta ya madini nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania kuungana nasi katika mkutano huu mkubwa ili kwa pamoja tuweze kuufanikisha. Lakini pia ni waandae wa Tanzania, wadau wa sekta ya madini na sekta binafsi ya Tanzania kuchukulia mkutano huu kama sehemu ambayo itasaidia pia kuchochea ukuaji wa shughuli zao za kiuchumi. Tutawaleta watu wengi hapa Dar es Salaam kwa wakati mmoja, hivyo itaambatana na fursa nyingi sana za kiuchumi. Ni wakati sasa kuchangamkia fursa hii, na tunaamini kabisa uwepo wa mataifa mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, uwepo wa wafanyabiashara, uwepo wa wataalamu wa madini utaongeza kitu kwenye sekta yetu ya madini. Niwakaribishe na kuwaomba watu wote tushirikiane katika mkutano huu mkubwa utakaofanyika tarehe 19 mpaka tarehe 21 Novemba mwaka 2024 hapa jijini Dar es Salaam. Mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa kwa mwaka 2021 2022 ulikuwa ni asilimia 6.7. Leo mwaka 2024 sekta ya madini inachangia katika pato la taifa kwa asilimia 9. Lakini ukusanyaji wa maduhuli miaka 6 iliyopita, maduhuli yaliyokusanywa kupitia sekta ya madini yalikuwa ni shilingi bilioni 168. Mpaka tunafunga mwaka wa fedha Julai 2023 2024, kupitia Tume ya Madini, maduhuli yaliyokusanywa na yakaenda katika mfuko mkuu wa serikali ni shilingi bilioni 753.
Mnaweza mkaona namna ambavyo sekta hii inakuwa kila siku na kuleta matumaini mapya kwenye uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Ili kuwaongoza vizuri Watanzania, hasa wachimbaji wadogo, lakini vile vile na kuvutia uwekezaji mkubwa nchini Tanzania, lazima tufanye utafiti wa kina wa kuweza kubaini madini yetu kwa maana ya chini ya ardhi, ili itusaidie kuwaongoza vizuri wachimbaji wadogo na wawekezaji. Nchi yetu ya Tanzania tumefanikiwa kufanya geological mapping kwa asilimia 97, lakini tumefanya low resolution mapping kwa asilimia 100 nchi nzima, lakini hatujafanya high resolution airborne geophysical survey kwa kukava eneo kubwa la nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania ni asilimia 16 tu ndio iliyofanyiwa utafiti wa kina, lakini ndani ya asilimia 16 hiyo ndio ambayo imeifanya sekta ya madini mwaka wa fedha uliopita imeongoza kwa kuingizia nchi fedha za kigeni. Zaidi ya asilimia 56 ya fedha za kigeni zimetokana na sekta ya madini. Bidhaa za mauzo ya madini nje ya nchi kwa mwaka wa fedha uliopita zilifikia thamani ya dola bilioni 3.1, na hivyo kufanya asilimia 56 ya fedha zote za kigeni kupitia kwenye sekta hii ya madini. Lakini mapato ya kodi ya ndani ambayo yamekusanywa kupitia sekta ya madini ni shilingi trilioni 2.1, sawa sawa na asilimia 15 ya mapato ya kodi yote ya ndani yaliyokusanywa. Lakini katika mwaka wa fedha uliopita, katika vituo vya ununuzi 100 na masoko 42, kiasi cha fedha kilichozunguka katika biashara ya madini ni shilingi trilioni 1 na bilioni 700. Lakini manunuzi yaliyofanyika kwa maana ya local content katika mwaka wa fedha uliopita yalifikia zaidi ya shilingi trilioni 3.1. Sasa unajiuliza, kama tumefanya utafiti katika eneo la asilimia 16 tu na haya ndio manufaa, hivi vipi tukienda mara mbili mara tatu zaidi? Ndio maana wizara na serikali tumekuja na huo mpango wa Vision 2030 ambao maana yake ni kwamba ikifika mwaka 2050, mwaka 2030 at least tuwe tumekava eneo lilofanywa utafiti wa kina la nchi yetu kwa asilimia 50. Tangu mabadiliko ya sheria mwaka 2017, sheria ya madini sura ya 123, tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana kwenye eneo la uongezaji wa thamani, kwa sababu kwa hivi sasa tumeweka sheria na masharti magumu ya kusafirisha madini ghafi nje ya nchi, kiasi kwamba madini yote lazima waongezwe thamani ndani ya nchi kama ambavyo sheria imesema. Lakini vile vile tumepata mwamko mzuri, wenzetu wote wanaokuja hivi sasa kufanya uwekezaji hapa nchini Tanzania wanakubaliana nasi kwamba lazima thamani iongezwe hapa nchini. Na kwa kuwapa faida tu, tuna mradi wa nickel kule Kabanga ambao tuna kampuni ya Tembo Nickel ambako serikali ni mwanahisa mwenye asilimia 16 ya hisa zisizofifishwa. Katika mradi ule kinajengwa kiwanda kikubwa pale Kahama ambako ulikuwa ni mgodi wa Buzwagi wa zamani ambao unafungwa hivi sasa. Panajengwa kiwanda state of the art multimetals refinery facility cha dola milioni 500 ambacho kitakuwa kinasafisha makinikia kutoka Kabanga yakiingia pale Kahama yanasafishwa na kuwa processed na kuitoa product ya mwisho kwenda kuingiza kwenye betri ya magari ya umeme. Haya ni mafanikio makubwa, na unaweza kuona kwamba mwitikio umekuwa mkubwa, wawekezaji wote wanaokuja wanakwenda katika line hiyo. Lakini la mwisho, nikiwasilisha bajeti yangu bungeni mwaka huu, nilisema na naomba nirudie ya kwamba hatutatoa tena leseni kubwa ya madini kama mwekezaji hataonesha a comprehensive plan ya kuongeza thamani madini ndani ya nchi yetu ya Tanzania.